Naitwa Mwalimu Clotilda Magambo, ni afisa elimu ya msingi.
Mwenyekiti wetu wa halmashauri, afisa elimu msingi, wanahabari, asalamu alaikum. Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na kupata fursa ya kuweza kukutana leo pamoja na uongozi wa na management ya halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Tuchukue fursa hii kwanza kuwakaribisha sana halmashauri ya wilaya ya Morogoro, lakini vile vile tunashukuru sana kwa kuweza salama na kama afisa elimu awali alivyoelezea kwamba ni kweli tulitokewa na mtoto wa kipaji, mtoto Charles, na baada ya kumpata mtoto huyu wa kipaji, kwa hiyo tuliweza kupokea maombi mengi ya kuweza kutaka kumsomesha mtoto Charles. Lakini sisi kama halmashauri tuliweza kukaa vikao mbalimbali vya management ili kuweza kuchambua sasa ni nani ana sifa ya kuweza kumchukua mtoto Charles pamoja na kuweza kumpatia elimu. Baada ya kufanya mchakato mzima, tuliweza kuwapata ninyi Fountain Gate kuwa ni sehemu ya familia ya Charles, lakini ndiyo mtakaoishi naye na kuweza kumpatia elimu. Ni kiukweli tulipata kidogo wakati mgumu kwa sababu walioomba walikuwa ni wengi sana. Lakini ilifika pia kipindi tukasema tutafanya nini, lakini tunaona kura iliwaangukia ninyi. Kiukweli sisi kama halmashauri tumefarijika sana kuona jinsi ambavyo mmeweza kulipokea hili na kuona sasa muweze kumchukua mtoto Charles kwa ajili ya kwenda kumpatia elimu. Huu pia inaonyesha ni jinsi gani mlivyokuwa na moyo wa upendo na moyo wa huruma. Kwa sababu tukiangalia kuna watu wengi pengine wenye uwezo mkubwa sana, lakini kwa nini ninyi? Hii tumepata picha ni jinsi gani mmeona ni mtoto ambaye ana kipaji, lakini ni mtoto ambaye yuko kwenye familia duni, yani familia ya kawaida kabisa, lakini mmeona basi mchukue nafasi ya kuishi naye na kuweza kumpatia elimu. Kwa kweli tunashukuru sana na tunawapongeza sana kwa moyo wenu wa upendo. Sisi kama halmashauri kwa moyo mmoja kabisa, kwa sababu ni mchakato ambao tulikuwa tunashirikiana sana na mkoa na tumepitia katika hatua nyingi, na hatimaye leo hii mmefika na kutaka kwenda kumchukua mtoto. Sisi kwa kauli moja, kwa kweli hatuna ubishi juu ya hili, na tuko tayari sasa kuweza kutoa hiyo nafasi ya kuweza kwenda kumchukua mtoto Charles, kumpeleka Dodoma kwa ajili ya kumpatia elimu, lakini kwa ajili pia ya kumwandalia maisha yake ya baadaye. Naamini kwenye Memorandum of Understanding kuna mengi ambayo yameelezwa humo, kikubwa tu kwenda tu kuyazingatia, kwa sababu sisi tumeshakuwa sasa hivi familia moja. Na vile vile sisi kama halmashauri tutataka pia kutaka kujua maendeleo ya mtoto ni jinsi gani anavyoendelea. Kwa hiyo tutakuwa nanyi pia karibu kuweza kufuatilia kwa ukaribu maendeleo ya mtoto Charles. Zaidi ya hayo, kwa kweli tuwatakie malezi mema kwa Charles, lakini tunajua ni nini hasa mbele kinakwenda kutokea kwa ajili ya mtoto Charles. Baada ya kusema hayo mafupi, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe sasa Mheshimiwa mwenyekiti wetu naye ili aweze kusema neno kidogo ili tuweze kutoa nafasi sasa ya kuweza kufika Nyingwa. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana mkurugenzi. Tuliorodheshewa, kuna Full Gospel, kuna watu binafsi. Nakumbuka mbunge wetu Mheshimiwa Babu Tale ameweza na yeye kujitokeza kumdhamini huyo mtoto siku hiyo hiyo tu alivyotangazwa, Na mimi niseme tu nimepata kidogo kigumizi. Tena sio kidogo, kikubwa. Yaani nilikuwa na wakati mgumu kwenye hatua ya kutoa maamuzi nani amchukue mtoto. Sababu kuna wakati mimi mbunge wangu, na tena mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa halmashauri, lakini natoka kwenye jimbo la Kusini Mashariki anakotoka mbunge. Kuna siku alishia kunipigia simu usiku na anamhitaji mtoto kesho. Yaani anasema asubuhi mimi namhitaji huyo mtoto nimpeleke Dar es Salaam, nikampe shopping, tuanze masuala mengine ya kumfadhili kwenye elimu. Na anasema sitaki kingine chochote, mimi nataka mtoto. Lakini kwa busara tu nikamwambia hapana, subiri tufanye michakato ya maamuzi sasa, kwa sababu huyu mtoto tumeshaagizwa na mkoa kupitia kwenye vikao ndo tutoe maamuzi, sio mimi kama mimi mwenyekiti tu niweze kusimama na kutoa maamuzi. Kwa hiyo ilikuwa na wakati mgumu sana kujaribu kupunguza ile morali ya mbunge alivyokuwa anahitaji kumpeleka huyo mtoto akamfadhili. Lakini baadaye nashukuru mkoa pamoja na kushirikiana na sisi halmashauri wameona ni vizuri sana akapata ufadhili kwenye taasisi, na taasisi pia zilikuwa nyingi, lakini hatimaye kwa mujibu wa muono wao basi wakawaona ninyi. Kwa hiyo tuwapongeze kwa ninyi kuonekana, lakini tuwapongeze ile hatua tu ya nyinyi kujitokeza kuja kumfadhili huyu mtoto, ni moyo wa kipekee sana. Na mimi na imani kwamba Mungu atawabariki zaidi, atawalipa. Nafikiri mtafanya biashara kubwa zaidi kwenye hiyo taasisi, kama ni biashara na kama ya kujitolea, maana sijajua kwamba ni taasisi ambaye ni bila biashara au ni ya biashara. Mungu atazidi kuwabariki kwa mioyo yenu ambayo imekuja kututoa huku kabisa. Mtoto huyo mkifika mpaka utakapofika utajua kabisa kwamba hapa ni kwa moyo tu, wala sio kwa utajiri au kwa mali. Kwa mimi niwashukuru sana, lakini pia niwakaribishe Morogoro DC hata kuja kuwekeza huku kama mnawekeza, karibuni sana. Tunayo eneo zuri sana la kuwekeza kama ni masuala hayo ya elimu na masuala mengineyo. Karibuni sana, nami niwatakie kila laheri. Hapa pako wazi, ni pa kwenu, sasa sisi ni ndugu. Asanteni sana. Kwa majina yangu naitwa Lucas Jaji Lemomo, ni diwani kata ya Matuli, mwenyekiti wa halmashauri ya Morogoro. Asante sana.
Young ladies.
Hili ndio darasa ambalo anasoma mtoto Chale, na haya mawe sio kwamba ni bahati mbaya, yani hizi ni siti ambazo watoto wanakalia.
Lakini Charles anakaa kwenye dawati hili.
Chale anakaa kwenye dawati kwa sababu wenzake wameshamtambua, kwa hiyo wanampisha.
Ngoja na mimi nikae hapa nitapata bahati ya kuwa rafiki na Charles.
Kwa kweli.
Kipindi walimu wanapanda, kuna kipindi walimu wanashuka. Wakati nasoma mimi miaka ya 77 mpaka 80 walimu walikuwa wapo. Kwa hiyo mimi nilianza 73, 74, lakini walimu walikuwa wapo. Lakini toka hapo ina maana namna ya mazingira yalivyo, walimu wakawa endelea kupungua. Kuna kipindi shule ilikuwa imebaki na mwalimu mmoja tu, lakini sasa hivi angalau afadhali. Lakini mpaka sasa hivi bado kuna uhaba, kuna walimu nafikiri watatu, lakini ndio hivyo sasa, kulingana na mazingira kama mnavyoyaona, maana yake walimu hawaji sababu ya mazingira yanakuwa kidogo yana usumbufu kwa ajili ya barabara na miundombinu mingine.
Lakini ndio shule ambayo yani wewe umeweza darasa la saba hapa.
Ndio nimemaliza mwaka 80.
Watu ambao wamesoma nao, nani ambaye pengine unasikia au unaripoti naye kwamba kupitia majengo, kupitia hali ilivyokuwa mwanzo, lakini amefanikiwa na maisha yanaendelea?
Wapo wengine ambao walifanikiwa walimu, lakini wengine sasa hivi wameshatangulia mbele ya haki. Lakini tunao wengi ambao wale ambao tumemaliza 80. Nafikiri kuna wengine nilikutana nao kule, nilikuwa naongea nao, jamani vipi, nimekuja na mimi tena shule nilosoma. Lakini tumesambaa sambaa, ila tuna namna ya kujikusanya kwa ajili ya kurudisha kile ambacho kinahitajika kwa maendeleo ya shule hii, huwa tunakuwaga hatuna.
10 jumlisha 10,
20.
100 jumlisha 200.
100 jumlisha 200, 300.
300.
Ndio.
Ah, hujakosea?
100 jumlisha 200, 300.
300 eh?
Ndio.
300 toa 200.
300 toa 200 inabakia 100.
Ah, kweli?
Ndio.
Za kujumlisha, kuzidisha unajua?
Ndio.
10 mara moja.
10 mara moja, 20.
20. 9 gawanya kwa 3.
9 gawanya kwa 3, jibu 3.
Jibu 3.
Ndio.
Umepataje? Imekuwaje mpaka mpata 3? 10 gawanya kwa 2. 10 gate. Tuliongea kwenye simu siku ile mkiwa kwenye ofisi ya Rasi nafikiri.
Ndio.
Sasa sisi ndio ambao tumechaguliwa kumsomesha mtoto Charles kwenye shule yetu.
Ndio.
Na sisi shule yetu tuna shule Dar es Salaam, tuna shule Dodoma, lakini kwa sasa hivi tumechagua kumsomesha kwenye shule yetu iliyoko Dodoma. Taratibu zote zimeshakamilika za kiserikali kutoka mkoani, wilayani, na sasa tumekuja rasmi kwa ajili ya kumchukua. Na tungependa kuongozana ninyi wawili, baba na mama, kama itawezekana, ili muende kujua shule gani ambayo anaenda kusoma, na tutawatambulisha kwa baadhi ya walimu ambao watakuwa wanashughulika naye, ili hata wakati mwingine mnaweza mkawasiliana naye kwa ajili ya kupata maendeleo yake. Na kwa habari ya kutoka Morogoro tumeanza kwenye saa 2:30, saa hizi ni saa ngapi? Saa 11 ndo tunafika huku. Ilibidi tuende Mvuha, alafu ndo tukarudi. Sasa tumekuja huku, wengine wameishia chini huko, wameshindwa kufika. Magari yetu tumeacha tukachukua bodaboda. Bodaboda tumeziacha, tumepanda tumekuja kwa mguu kufika kwenu. Kwa hiyo pia inaonyesha jinsi gani ambavyo tuna commitment.
Na ndio maana yake nasema kwanza nishukuru kwamba mmefika kwenye eneo anapoishi Chazi, mmeona ugumu wake, mmeona maisha anayoishi nyumbani kwake. Nashukuru kwanza. Kama hatakuwa mtamsaidiaje au mtatusaidiaje, kwamba eneo lenyewe kwamba ni mbali mno, na ilikuwa kwanza hata kuishi kwenye maeneo kama haya ilikuwa haiwezekani, ila sasa ndio hivyo, wote binadamu. Nashukuru kufika, angalau Mungu kasaidia, basi tutapatana wote kwa pamoja.
Kama shule au wakuu aina yoyote, basi tutakuwa wote kwa pamoja.
Asante.
Mimi nashukuru tu kwa yote hayo yote aliyoongea mwenzangu. Mimi nasema kwa yote asante, tunashukuru.
Mzazi wa huyu mama, kwa sababu nimemlea mimi mwenyewe, mamake kamzaa, unajua tena wa vijana, anaolewa huko, mimi na mjukuu wangu nimemlea. Kama hivyo Mungu kanipa bahati na mimi hivi naumwa, safari ya kwanza mara ya pili, sasa leo hii nikajikongoja nikaja hapa. Na mimi nasema asanteni kwa yote mnayonitendea, mtoto aondoka kasome. Asante sana.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi pale Msewe.
Msewe. Huku huku.
Pale ng'ambo pale. Kwenye mavibati pale.
Naondoka naye. Mimi mjukuu wangu.
Okay.
Naondoka naye.
Sawa.
Yeah.
Babu, tunafurahi sana kufahamu na kufika hapa.
Sawa
Wewe unaishi wapi?
Nyumba hii hapa.
Nyumba hii ya chini. Okay.
Yeah.
Unajisikiaje mtoto wako mjukuu wako?
Naona tangu asubuhi hajambo.
Hajambo.
Hajambo tu.
Okay.
Mwili wako kama kawaida.
Unafikiri kwa nini ana akili hivi?
Tujui.
Hamjui, eh?
Ndio.
Lakini akiwafundisha mnamsikiliza vizuri.
Ndio.
Naitwa Filipo Kaskobelo na Fountain Gate Academy. Tunashukuru kwa kufika hapa.
Jina naitwa Jonas Ayubu, ni bodaboda. Kifupi tuwashukuru sana kuhusu kampuni Fountain Gate Academy. Tunashukuru kwa kuja, kwa kumuona kijana huyu mwenye kipaji. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, na kifupi tunamshukuru naye pia pamoja na kampuni kwa kuja kumtazama kipaji chake mtoto mpaka wamefika huku. Changamoto nafikiri wameiona, shida inatusumbua huku barabara sana inatusumbua. Nafikiri nyenyewe leo tumepanda mmeona.
Kibungo Juu huku Nyingwa ni sehemu ambayo walimu wenyewe walikuwa wanazungumzia kwamba changamoto ya mbali. Wewe lakini umekuwa ukijitolea kuona hiyo changamoto ya umbali. Kipi hasa ambacho kimekugusa mpaka kujitolea kuwa mwalimu katika shule ile ya Nyingwa?
Labda kwangu mimi ni moyo tu wa kujitolea kwamba huwa tunafundishwa uzalendo, basi ndo tunafanya hivyo.
Na unawazungumzia vipi wanafunzi wa shule ya msingi Nyingwa ikiwemo na kijana Charles?
Nyingwa kweli vipaji viko vingi, lakini kulingana na idadi ya walimu pale ndo mambo hayaendi vizuri.
Na changamoto zipi hasa ambazo kama nyinyi ambao mnajitolea mnakutana nazo?
Sisi ambao tunajitolea, changamoto kubwa wakati mwingine pesa za sabuni zinakosekana, kwa hiyo maisha kidogo magumu.
Wewe ni miongoni mwa wanafunzi waliosoma shule ya msingi Nyingwa?
Hapana.
Ni mkazi wapi?
Mimi nimesomea hapa Kibungo.
Na huku ndo makazi yako ni hapa?
Ndio huko.
Jina lako nani?
George Daniel Malumbi.